Tatu, napenda kutoa wito kwa Watanzania kutumia vizuri sekta hii ya mawasiliano. Sekta hii ni kama ilivyo mtu anayenunua panga au amenunua jembe au hata ana kisu au hata amenunua bunduki. Vifaa vimetengenezwa ili kumsaidia binadamu kuendesha shughuli zake na kujiletea maendeleo, lakini ukivitumia vibaya vina uwezo wa kukuletea madhara makubwa. Na sekta ya mawasiliano ni vivyo hivyo. Licha ya manufaa yake mengi, sekta hii kama nilivyosema inaweza ikaleta athari kubwa. Baadhi ya athari ambazo zimejitokeza, imeongeza vitendo vya uhalifu duniani, imechangia mmomonyoko katika jamii na sehemu nyingine. Mtu anajipiga yuko utupu halafu anaposti. Lakini pia imesababisha sehemu zingine vurugu katika nchi. Mtu anaandika, anahamasisha kitendo chochote cha ajabu. Hivyo basi, nawasihi Watanzania wenzangu, tujiepushe na vitendo vinavyoweza kuifanya sekta ya mawasiliano kuleta madhara kwenye nchi yetu. Ikawa yule mtu aliyenunua panga kwa ajili ya kwenda kufyekea poli anajifyeka mwenyewe. Panga ni zuri kwa kulima au kufyeka, au jembe ni zuri kwa ajili ya kulima na kupata mazao, lakini ukilitumia kukata mtu mwingine, jembe hilo hilo linakuwa baya. Nitoe rai kwa mamlaka ya mawasiliano, kuweni wakali kwa watu wanaotumia vibaya huduma za mawasiliano. Msiwaonee huruma. Tumieni sheria katika kuhakikisha vitendo vya ovyo vinavyofanyika kwa kutumia hii huduma ya mawasiliano vinakoma. Na katika hili nitoe pia wito kwa TCRA kuharakisha zoezi la usajili wa laini za simu kwa njia ya biometria ili kudhibiti vitendo vya uhalifu. Swala la nne, ndugu zangu, na la mwisho, nafurahi mkurugenzi mkuu ameligusia kidogo, ni kwamba kama nilivyosema awali, nchi yetu ina vifaa vingi vinavyotumia mtandao, simu, kompyuta, gadgets na kadhalika. Na nafahamu kwa mujibu wa sheria na kanuni za kimataifa, watengenezaji wa vifaa hivyo wanao wajibu wa kutoa mchango ili pindi pale vifaa hivyo vinapofika ukomo wa kutumika viweze kuviharibu au kugeuzwa na kutumika kwa matumizi mengine. Hivyo basi, kwa kuwa sasa tunao mfumo unaotuwezesha kutambua vifaa vyote vinavyotumia mtandao nchini, ingefaa muanze kufuatilia kwenye kampuni zinazotengeneza vifaa hivyo ili ziweze kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Napenda kuhitimisha kwa kurudia tena kuwashukuru kwa kunialika kwenye shughuli hii. Aidha, naipongeza Mamlaka ya Mawasiliano kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, na nasema mnafanya kazi nzuri sana. TCRA, ifanyeni kazi, msiogope, mtangulizeni Mungu katika kazi zenu, msiogope vitisho, chapeni kazi kwa niaba ya Watanzania. TCRA iko pale kwa niaba ya Watanzania wote katika kushughulikia swala.